Kwa neno la Mungu. Ya Kiingereza inasema faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Imani inakuja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Mungu. Kwa kile Mungu anachosema ndio hicho tunatakiwa tukiamini. Kama Mungu amesema atafanya njia mahali pasipokuwa na njia, amini hivyo. Kama Mungu anasema yote yanawezekana kwa Mungu, amini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Na pia neno limesema yote yawezekana kwake aminiye. Kwa wewe uliye na imani, yote yanawezekana. Nasema yote yanawezekana. Unaweza ukawa na mazingira ambayo inaonekana labda haiwezekani, lakini kwa sababu unaliamini neno la Mungu, Mungu atakufanyia njia. Mungu atajibu maombi yako. Mungu atakuponya na magonjwa ulionayo. Mungu atakufanya kuwa kichwa badala ya kuwa mkia. Mungu atakutajirisha kama wengine wanavyotajirika, na wewe pia unaenda kutajirika. Kama vile Mungu anavyokutana na mahitaji ya watu wengine, na wewe pia anaenda kukutana na mahitaji yako, kwa sababu amesema hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Zaburi 84:11. Na wewe pia hata kunyima kitu chema unayekwenda kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani ni ya muhimu. Katika Waebrania 10:38 Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita mimi sina furaha naye. Tafsiri ya Kiingereza, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akirudi nyuma. Unaishi kwa imani, unapoishi kwa imani unasonga mbele, lakini ukiacha kuishi kwa imani unakuwa kama unarudi nyuma. If he draws back, I have no pleasure in him. Kwa hiyo akirudi nyuma, mimi sina kuamini. Kicheko chako kitakuwa cha kumshangaa Mungu kwa maajabu yake atakayokufanyia, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya uombavyo na zaidi ya uwazavyo, kwa kadri ya nguvu yake inayotenda kazi ndani yako. Mungu atafanya zaidi ya maombi yako. Mungu atafanya zaidi ya mawazo yako. Na ndio hivyo alivyofanya kwa Sara na Ibrahimu. Mungu ataenda kukutembelea mwaka huu. Nasema Mungu anaenda kukutembelea mwaka huu. Muujiza wako uko njiani kuanzia sasa. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya uombavyo, zaidi ya uwazavyo, yani zaidi ya mawazo yako, matarajio yako, hata watu walivyotarajia juu yako. Kuna watu wengine wanaweza kuwa walikuwa wanatarajia kwamba utadondoka wakati wote, lakini hautadondoka wakati wote. Siku zako Mungu anaenda kuziongeza. Kwa hiyo tunaona kwa Mungu yote yanawezekana. Mangapi yanawezekana kwa Mungu? Yote. Na ni jinsi gani tunajiunganisha na huyu Mungu ambaye yote yanawezekana? Ndio hapo swala la imani. Imani inakuunganisha wewe na huyu Mungu ambaye yote yanawezekana. Kwa nguvu zako wewe mwenyewe,